Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte bwana. Uncle Shamte yeye kwa namna moja au nyingine ameamua kujitoa bwana kwenye kundi la watu ambao wako kimya.
Maana wale wengine tunaona walikaa kimya. Tukamwona Queen Darleen yeye ndo aliweza alionyesha, alikuwa wa kwanza tuseme, alikuwa wa kwanza kumuishi. Baadaye naona Uncle Shamte naye akasema kwa nini na mimi, au alikuwa busy, amechelewa, alikuwa na majukumu yake mengine ya kiserikali, akasema kwa nini na mimi nisimuishi huyu mrembo kutoka nchini South Africa, na akawa imebidi akajitoa kwenye kile kikundi kingine.
Ya, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi Mama Dangote bado hajamposti wala hajamtakia happy birthday.
Okay.
Labda alimtakia kwa njia zingine, lakini kwa kutumia akaunti yake ya Instagram basi hatujaona kitu kama hicho.
Okay.
Lakini Uncle Shamte kaandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Zari, na sisi kama 2gether Online tukaona why tusikusogezee bwana nini ambacho Uncle Shamte, baba mlezi wa Diamond Platnumz, alichokisema kwa Zari the Boss Lady alipokuwa na kwa sasa hivi kwa sababu ametimiza miaka yake 40 net. Sasa ameweza kumposti Zari kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa katika muonekano wake safi kabisa, filter imekaa, makeup imekaa, alafu akaja akaandika kwamba Zarina Kapoor. Naona sasa hivi bwana hili jina la Zarina Kapoor linapita bwana.
Alafu nahisi ni yeye Uncle Shamte anapenda sana, unajua Zarina Kapoor.
Nimeona hadi mashabiki zake huko Zari wanaanza kumuita Zarina Kapoor.
Zarina Kapoor.
Kapoor huyu si mwigizaji wa India?
Wa Kihindi huyo mdada moja Karisma Kapoor anaitwa jina lake Karisma Kapoor.
Anaitwa? Anaitwa Karisma Kapoor.
Karisma Kapoor.
Je, Kapoor mwenyewe?
Ni yule kuna jua huwa kuna Mshpul, kuna ile shapita, kuna mwingine tena alikuwa mdogo wake na Mshpul, sasa kwa nani Pool. Kwa yule ndo mtoto wake babake sa mtoto wake za anaitwa Karisma Kapoor.
Karisma Kapoor, au sio? Kwa hiyo Zari naye anajiita Zarina Kapoor.
Wanamuita Zarina Kapoor.
Wanamuita Zarina Kapoor. Kwa nini wanamuita Zarina Kapoor? Au wanaona vinaendana?
Labda wanahisi wanaona kama vile wanafanana fanana na yule mdada au wanamweka vile ana rangi ya Kihindi.
Okay. Aje. Kwa hiyo mdada anaitwa Karisma Kapoor ni mdada?
Karisma Kapoor ni mdada yani, ni mdada, ni mrembo mmoja kutoka, ila umri umeshaenda sana sasa hivi.
Okay. Sifuatiliagi mimi haya mambo bwana.
Yeye yule mdada yule Karisma Kapoor ni mkubwa sasa hivi. Labda unaweza kuwa analingana umri na Zari, maana ni kitambo sana.
Au analingana na Zari? Ndio maana labda ndio maana hata anajiita naye Zarina Kapoor.
Yeah.
Labda analingana na huyo Karisma Kapoor.
Karisma Kapoor. Itakuwa hivyo.
Sasa akaandika kwamba Zarina Kapoor, mama mkwe wangu, boss as a boss lady, maisha marefu ujaliwe, mashallah. Zari the Boss Lady, alafu akaweka viemoji fulani vya makeki keki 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 na love.
Da, kwa manake hapo neno unajua mama mkwe wangu. Wanasemaga mama mkwe hawezi kaisha. Utaendelea kuwepo hata kama kijana mtu ambaye ni damu nipata hata rudiana na Zari, lakini hawa mama mkwe wangu, baba mkwe wangu itabaki siku zote. Sasa tuna ushemeji, ushemeji wa haufi. Kwa hiyo naye ndio maana Uncle Shamte ameweza kusema mama mkwe wangu, Zarina Karisma, it is Zarina Karisma Kapoor. Zarina Kapoor.
Sasa Uncle Shamte baada ya kuandika hivyo bwana, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Unajua watu wengi bwana hawakutarajia kama atafanya hivi. Unajua zile.
Okay, kabisa.
Unajua jana baada ya Uncle Shamte kuonekana ametulia sana na Mama Dangote kuonekana pia ametulia sana, watu wakaanza kurejea kule kwa Dylan bwana.
Yeah. Kweli. Yeah, okay.
Kwamba Dylan bwana naye walimkaushaga hivi hivi bwana, labda tena labda Uncle Shamte bwana mpaka aone Mama Dangote kaposti, lakini kumbe ana maamuzi yake bwana.
Watu wakakaa kimya. Nenda utafanya hivi. Kumbe naye sio kwamba amewekewa limit ya kufanya kitu, anafanya hata kama hajaambiwa, ila tu ni maamuzi yake. Kwa hiyo ndo alikuwa ametulia tu anasikilizia upepo unaendaje, au alikuwa busy hata kuingia Instagram alikuwa ameshindwa, yuko busy sana na majukumu ya kujenga taifa. Kwa hiyo akawa amechelewa kumwish, lakini baadaye imefika amekuwa free sasa, akasema acha nimuishi huyu mdada asije akajisikia, au mkwe wangu asije akajisikia vibaya kwamba tumemtenga.
Huyu mwingine anasema kwamba ukimpata akupendaye kwa kweli, akakuheshimu na kukuthamini, basi na wewe mpende kweli na umuheshimu, kwa kuwa ndio baraka yako aliyokuandikia Mungu.
Unaona, anatoa ushauri wa kimapenzi au anamshauri Zari?
Okay. Atakuwa anashauri watu wote.
Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday kwa mrembo naimpenda mno Zari, Mungu akujalie maisha marefu. Kuna sasa kwamba happy birthday wifi yetu wa dunia. Kuna sasa kwamba happy birthday Mama T, my wee wa taifa, uishi miaka mingi kweli kweli. Kuna sasa kwamba happy birthday Mama T. Kuna sasa kwamba happy birthday to you Mama Tifa. Kuna sasa kwamba mchana ulikuwa busy sana mpaka hukumposti usiku na mpaka umposti usiku na unajua wambea tumelala jamani, Uncle Shamte why bwana?
Watu wataka mchana mchana ile. Aona wenyewe walilenga, walijua kwamba tunajua sisi tukisha posti maneno yatakuwa mengi sana. Unajua kwa mfano labda uamke naye kwamba Zari tuka leo ni siku yake ya kuzaliwa, afu kaamka naye tu ila asubuhi kamposti. Maneno yanakuwa ni mengi sana. Si ni nini kuja ifike jioni umeshaongea sana, lakini ukisubiria upepo kakata watu waongee, hamna maneno maneno tena. Afu kapost, hakuna watu wakuja wala comment, wanakuwa ni wachache sana. Wanakuja tu watakuja kusifia umefanya kitu kizuri, lakini kama ukisema ujitungue mapema sana asubuhi utakutana na maneno mengi sana ya watu.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba hakuna ndoa wala ndoano, Hamisa mama lao. Yeah, bado watu bwana wanapambanisha bwana, nani ataolewa kati ya Hamisa na Zari, mara Tanasha mara nani. Huyu hapa anasema kwamba hakuna ndoano wala hakuna ndoa wala ndoano, Hamisa mama lao. Kwa sasa kwamba thubutu, unasema kwamba kweli akili zako ziko makalioni, hata ujielewi wewe. Hamisa ataolewa na nani sasa? Na mashabiki wanabishana bwana.
Utimu hautaisha leo wala kesho. Bado watu wanagombania kombe. Nani anatakiwa leo? Alafu ndo umeshangaa Simba nao mwanamke mwingine kabisa tofauti na hao wote ambao watu walikuwa wanawatarajia wataolewa na Simba.
Huyu anasema kwamba jike la Simba, mwanamke shupavu, mama kama mama, mama kama Mama T, jina kubwa kuliko ustaa, mpambanaji mwenye vigezo vyake mjini. Hii ndio peace kali, haidangi, haiombi pesa ya kulelea watoto, haina mume lakini we unamuonaje? Anasema kwamba ana maumivu lakini hajali wala nini. Tunamuita Madam Fighter. Happy birthday mama la mama mkubwa. Anasema kwamba kubwa la maadui, wanapendwa na wengi sana lakini wanafiki tupo mamilioni. Anasema kwamba Mungu atukumbuke, lakini ana mghali tu. Nakupenda mpaka nahisi joto la hasira eti.
Da. Watu mashabiki hao wamemsifia sana kwamba
Amemsifia. Anasema kwamba hii ndo peace kali, haidangi wala haiombi pesa ya matumizi ya watoto, ya kulelea watoto.
haiombi hela ya watoto. Lakini alikuwa analalamika lalamika. Alikuwa analalamika si ni nini unatoa zawadi lakini unajua watoto wako wamesahau.
Watu wamesahau bwana.
Unajifanya unatoa misaada wakati watoto wako jua wanaishije huko. Ameshasahau watu bana, unajua.
Kweli kabisa. Binadamu tumeumbiwa kusahau.
Binadamu tumeambiwa kusahau.
Tuna mambo mengi.
Mambo ni mengi sana.
Vitu vimejaa.
Kichwa vishajaa, unaamua kupaki kitu kinachokuja kipya ndio unakiweka kama kilivyo. Lakini mtu akumbuki ya nyuma.
Huyu anasema kwamba thubutu, huamini Hamisa ndio anatolewa mahali. Anasema kwamba mtabaki mnabinua binua tu. Anasema kwamba mtabaki mnabinua binua tu midomo. Tuone huyo mama Dangote atasema nini. Kwa sasa kwamba kwa nini dada yako ameiga na ua yetu yuko nyuma. Sijui anamaanisha nini. Kwa sasa kwamba happy birthday my woman, grow to blow as many candles as you can. Kwa sasa kwamba happy birthday Mama T. Kwa sasa kwamba happy birthday mama la mama, Mama Tifa. Mungu akupe maisha marefu, wenye wivu wajinyonge. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwenye akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte baada ya kumposti Zari the Boss Lady. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.